Don't legalize it.
We will regalize it.
Remember the hashtag to use is and all has been.
Reggae first.
And cheki mtaratara watu washaanza kuingia. People are sending in a lot of comments, yeah?
The comments are commenting.
Talking about how you should getting self-awareness fully. Don't Yes.
True. And the fire emoji, which are burning us here.
Pande kuna kaje jo mtu wangu. Talk to me, talk to me.
Pande yangu nakwambia, this phone is getting imewashwa moto sasa ni kubaya.
Imefanya ile kitu.
We have very very many people who are tuned in.
Yes. Right.
Definitely Frontal Frizzy ame welcome back the gang gang which imekuwa ikipotea. We back. The Litty Committee is back.
Hi.
Hi.
Yes, sir.
DJ.
Mhm.
Ulikuwa umeturepresent lakini tumekaribishwa zaidi.
Kabisa kabisa.
Na Frontal Freezy pale, eh?
Mhm.
We have Pinto Joseph amesema hii show iko fiti leo, the energy is so high.
Kabisa.
Big shout out to you. We have Brian amesema, guys, mi niko sure artist ni Richie Spice. Uko sure aje? Tulikuambia. Tutajua hiyo wakati ukifika.
Ah, wonderful, wonderful, wonderful.
Kabisa kabisa.
Pande yangu hapa hivi niko na Mr. Ombago anasema ni aje, ako locked in kutoka Kawangware, anasema big up mbogi yake yote ya Kawangware na anasema self awareness is very important in life, yeah? Big up to you Ombago pale, we got you.
Kabisa.
Hapa hivi niko na Joji kutoka Kasarani Massive. Joji anasema ni aje, big shout out to mbogi yote ya 17B Kasarani. Reggae safi leo nacheza, big up to DJ Smollett pale, big up to the Litty Committee. Big up yourself Mr. Joji pale hivyo niko na Mark. Mark anasema ni aje, ako tuned in kutoka Kisumu City.
Kabisa.
All right.
From Kisumu City, I have a comment here. A man from the lake ametuambia from the discussion which you were having before we took the break, amesema, according to me, if something is working, why do I need to change it now?
Yeah. Yes. Come back again.
If something is working, unajua unaambiwanga ukiweka hivi uone inafanya, mbona unaanza if it's working, leave it.
Yes. Mbona tunakubadilisha? Right. I mean, I like that.
Iendelee tu hivyo.
I like that. I like that.
Kabisa kabisa.
Big shout out to you, mazee. Haya basi, hapa hivi naona Shiko anasema ako on, ako tuned in. Anasema it's all about positive affirmations. I check myself because of my positive affirmation. Na hiyo ni very important, eh? Kuna affirmations in life. Something you just tunapeanga some quote arena pale. Unajua something to go by, something to hold on to, some motivation.
Some motivation. True, true, true.
She's talking about having positive affirmations in life that get her going. Big up to you, Njiro manze.
Kabisa. Tosha ametuambia DJ, nakwambia leo unafanya hii ni new ina slap. If you know, you know.
Kweli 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 baba.
What is slapping? If you know, you know. Alafu Kolo amesema watu wa Kasarani, we are represented. Big shout out to the Litty Committee.
Right. Kabisa sana.
Kabisa.
Thank you so much for sending in your shout outs. Na pia pale you're tuning in for keep them coming. Ya kumbuka channels of communication are open. We are here because tuko hapa juu yako. Ama ni aje? Ndio sasa.
Kabisa kabisa. Na msahau, on this show today tunaongelelea mental health awareness as we have been doing it for the past, and today we are actually talking about self-awareness. As much as you're checking out on other people, you have to check up on yourself first.
Yes.
Na tumewaambia benefits, tumewaambia self-awareness ni nini, tukawaambia mtu mwenye hana self-awareness ana act aje. So how mtaratara ikiendelea, tutakuwa tunawaambia what you need to do to make sure you have improved and increased what you already have.
Right. Right. Kabisa. Na kuna kimoja hapa hivi nimesoma mahali, eh. Wanasemanga, life is mental.
True.
You know, how you live life is how you perceive it. Pale how ile kitu unajiambianga pale kwa kichwa yako.
Sio wisdom ungekatoa hapo kwa motivation kidogo.
Tabila pale ka fiti fiti kwa bare.
Ama yeah.
You know, we do this thing different, my friend.
Wewe school fees haiko. Mzazi alifanya kazi nzuri.
Niko pale mbele, nikasema pale parade, nikasimama pale mbele. But anyway, you know how you perceive life, because you know when niko nasema, like I always say, sasa tuchukue Mr.
True.
President hapa kawaida, nichukulie hapo kando, wachukue mtu mwingine tofauti, Kindiki kulete, watuulize, tuko isolated tofauti, ulizwe, Bill Clinton, what is life?
True.
Sawa, nipende jibu yangu. Wakuja kuuliza tena Kindiki kivyako tu, what is life? You know, alafu pia tuchukue swali smart pale muulize aje, what is life? Do you know our answers will be different?
Different kabisa.
And it's because si ati hatuna shughuli, you're working together. Si ati sio kumaanisha tuko na kazi, unajua? Si ati maanisha ati we are jobless. But then again, at the end of the day, how we answer that question will be totally, totally different. And it's because of how I perceive it to be different.
Kabisa.
Mr. Smollett pale ana perceive tofauti. Kindiki pia you have a different lens at looking at life. Ama namna gani?
On a personal perspective, I'll have my own personal opinion, which will be quite different from how each and every person is giving their own opinion.
Right. Right. So basically, the more you are self-aware, is the more life gets even better. Ama namna gani? Because you become aware of the things you got to work on, for example, and how you can become self-conscious.
Kabisa.
And that's why we are talking about having importance of growth. Unanipata?
Kabisa kabisa. Ama peleke na mtaratara Kendi K hapo kwa ndazi.
Mimi on my end I like us venye tume welcome the mandem. Unajua this is the time yenye DJ pia anafaa.
Atusisimue.
Because the first segment tumeongea sana sana. So this segment DJ anafaa kucheza kiyeye.
Kabisa. Of the Little Committee, myself, your entertainment captain, Bill Clinton Odhiambo.
And I am Kendi K Signs to Rasta Girl in the building.
On the ones and twos.
Is DJs for the Cool King. Wagwan.
Kama vile umeona pale kwa lugha ishara tumebadilisha mtaratara.
Kabisa. Tumebadilisha mtaratara sasa tuko naye be what be what.
Pale tunasema tuku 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 tuku. Au 10 p.m. till late. Ni kuenda na pesa sawa?
Wewe.
Kabisa. Lazima ni represent from pembe zote za Kenya.
Kabisa kabisa. And I hope you guys are feeling the vibe. Hii show sahi iko lit, show inapamba, show iko at the top.
Yes. Yes.
Kata sio wa DJ nakwambia sahi tungepewa tu zima moto tafadhali peke yake ndio angesaidia.
Ndio kabisa.
Bila zima moto.
It's getting hot in here, so take up off your clothes.
Very very hot. Hey.
Let me tell you something. Sasa tumeingia masaa fulani ya kufunza. Ulikuwa unaangalia kitu moja ya maana sana.
Oh, by the way, you guys,
Tusiende mbali sana. Let's not veer off the topic.
allow us to continue with the self-awareness.
No. Instilling knowledge upon them.
Kabisa, kabisa.
Kabisa.
So let me inform our viewers on the different ways where you can increase or why you should increase your self-awareness.
Right. Right.
So one, you get a better understanding of what you need. Definitely.
Unajua zile, kuna zile, kuna vile, kuna sasa zile pale you attract what you nini, you know, how you are, you attract that kind of energy.
True.
So unajua ukiweza kuona some BS from mile away uko like, nah, that ain't for me.
That not for me. Hapo unajua this kwanza ni ndio magal them in this Gen Z generation where siku hizi social media is our guide.
Sina hiyo time. Hey.
Social media itatuumiza watu yangu. So at the end of the day, once you understand yourself, you actually know the difference between your wants and what the social media is influencing you to want.
Right. Yeah. Right.
Ingine, you get better at decision making. Alafu, you decrease reactivity to situations and people.
Taking care of your emotional self.
So lazima kila sati
Una jam jam ovyo ovyo. Hapana kujam jam ovyo ovyo.
So lazima react.
Don't waste your energy. Ama namna gani?
Ingine, you increase your self-esteem.
Yes sir.
This is so important for man.
Yes sir. And let me
I'm sure affecting pia boy child.
ndio hiyo sasa. Unajua when you are proper, when you start grooming yourself to be a proper man, then unajua kuna vitu zingine, like for example, yeah, and I like talking to my circle of friends about this. Yeah? Ukienda kuinteract na watu, unajua kuna venye siku hizi, for example, if you're seeking a job or somewhere, if you want to like get employment and all that, kuna some vile wanapimanga mtu how you shake hands, unajua venye unajua firm grip, angalia kwa macho pale, sawa, good morning sir, good morning miss, good morning, you know.
True. Hizi vitu ndogo ndogo. Good morning na ceiling. Kwani umekuja
You know, poa.
What are those?
Hapana, no.
What are those?
Hata pale ukienda muongelesha jo mtu, sema unakindikia pale kwa zile za kijana jo amekuwa akiumia sana, hata nitafuta jo mtu wangu jo bana, nimekuwa single sana.
True.
Lazima uone kuja pale u approach with confidence.
Confidence. Confidence.
In the matter, in whatever, in everything that you're doing, if you out there, if you're, for example, you're doing a presentation, for example, but you're not full of confidence in yourself, self-esteem yako, unaanza kutapatapa, fidget fidget, nini nini, unajua?
Yep.
Kabisa.
Kabisa, kabisa. Alafu ingine ni you will recognize, another benefit is recognizing what you were well at and what you're struggling with.
Right.
Because utajua, ndio hiyo, that's simple.
Knowing your strengths and weaknesses. Kabisa.
Aligning your values and living, and you'll align your values and you live a more cooperative life.
Ndio hiyo sasa.
Itakuwa rahisi?
Sasa nasema ile maisha ya purpose, a purposeful life where you have, saa zingine you might be having all these dreams and ambitions, but uko sawa. Unajua your mental health is not straight. You have a lot of things going on. Unajua wewe mwenyewe you have to relax, call yourself to order. Sawa?
Tulia, tuliza boli.
Na utapata hiyo, you'll see things different. You'll awaken your mind. You utakuwa na handle vitu more properly. Ama namna gani?
Aya, ndio hiyo ingine ni being better in relationships as you learn how others perceive you.
Kabisa.
Unajua unajitambua, so itakuwa so easy for you to relate with other people.
Ndio sasa.
Unajua huyu ananibeba hivi, itakuwa so easy because umejitambuaje. So mtu akikuwa na wrong perspective, it's easier for you to correct that.
Right. Right.
That becomes so easy for you to interact with others.
And it helps you so much because unapata as far as, hii point nashinda nikisema, having your proper circle of friends, people who are meaningful, people who are in your calling, when you can look up to them, they can advise you, they can also look up to you yourself because umeona umejeka poa, you are well, you're well mannered, you're well, umejeka fiti, self esteem yako iko tu sawa, ama namna gani?
True. Vile inafaa.
Kabisa.
Last two, I have being able to manage your emotions. Wow, that's a big one. Alafu reduces stress As you know how to decrease your anxiety. Mtu ame ako hapa ame make sure you're getting bad. But sasa wewe una stress, umemwonea huko.
Huh?
Ameng'ang'ana to bring you down, but you are strong because you know yourself and you got yourself and nobody is coming to bring you down. So tafadhali.
I feel like kama niko empowerment lesson pale.
This sijui tukaanze. Guys, this is a whole conference. This show today, I hope you've taken some really, really nice reggae music.
I like that. I like that.
Na pia you've gotten to become self-aware.
Right.
What you can do, come and learn from us. Tuambie comment ama go to social media wewe pia mwenyewe ujaribu kulearn kujitambua.
True. True.
So lazima uanze kutafuta ati sijui shule, sijui nini.
And if any case pia uko na those expertise, uko na those nuggets of wisdom you feel you can share with us, please tuambie pale comment section. What do you think about all this? What is your perspective on everything, on talking about mental health and self awareness? Naona magani?
Kabisa kabisa. On that note, sijui niwape homework. Guys, today we have a homework for our viewers.
Yes, sir.
Tafadhali go and do self-discovery.
Yes.
And ujitambue.
Jijue.
Anza kujiuliza maswali kindani kindani, and then everything is gonna be okay.
Yes. Aona magani? Tunasemanga pale mirror on the wall, who's the flyest of them all?
Kabisa.
Ni wewe mtu wangu, sawa? Usingoje kuambiwa pale na watu wengine. It is within yourself. And that is why I think tuingie kwa our artist pale tukienda na mtaratara.
I think to close self-awareness na our motivation, alafu tuingie artist tukiendanga sasa kabisa.
Hii story yote ya I like that. I like that. I like that.
So our quote of today, drum roll.
Tupeleke na mtaratara jo. Tunaongelea nini jo? Give us some yes.
Our quote of today is just simple as, if it doesn't open, it may not be your door.
Right. If it doesn't what?
If it doesn't open, it may not be your door.
Kweli.
Uko na kifunguo ni hapa.
Do you know, hiyo story, hiyo quote imenifanya nikakumbuka kitu moja important sana. If it doesn't open, it's not your door, si ndio? Like for example, if in your situation, like tuko tumesema, nowadays people celebrate graduations, getting a new job, saa zingine also we should normalize celebrating getting out of a toxic workplace. For example, kama job yako iko ina fiti, if you're having, not your boss is not understanding, your employer that is not someone who is understanding, anakuwekea pressure and everything.
True. Toxic work relationships.
Something, kuna venye kazi hukua. Unajua hii kitu si black and white, kuna venye unafaa ufanye.
True to that. True to that.
So if you know umefika mahali it is draining your energy, draining everything about it, yeah? Achana nayo. Hiyo mlango, achana nayo mlango, enda kwa mlango mwingine jo. Sawa?
True to that.
Tafuta other opportunities, right? If you're in a vile tunasemanga a circle of friends wenye hawakujengi, always putting you down, always complaining, always there's no positive vibes about that kind of energy.
It's like when unakuja kuforce everything, guys.
Nah, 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 nah. Si lazima ukuwe na that kind of friendship.
You better pack and leave. Better pack and close the door.
Pack and go. To the left, to the left.
Shoot. Hey, that's a good one. That's a good one.
Kabisa.
Vile inafaa.
Ndio sasa, wewe unatupelekaje?
Mimi view ni I hope all our viewers and everyone around us today has learned about self-awareness. This is something which you are supposed to go and take the initiative from a very, very personal perspective.
Right.
Na kama umesikia hii quote venye imetuchapia, if it doesn't open, umetry kuperceive something for the longest time.
Right.
Unajua it's always funny, kwanza in this Gen Z of like, this generation of now.
Yes.
Unapata msee amekula miaka ako karibu sijui anaenda kugonga 40 na bado ati mimi ni msanii, mimi ni msanii. Guys, we have tried to open this door ever since you were a teenager. At this point, you're supposed to have closed it and allowed yourself to open new doors for greatness.
Okay. Nice.
So ukiona hii mlango imekataa, fungua next door. Maybe that's your door.
So it's all about focus.
Kwa jirani. True.
Ama namna gani?
And being open-minded pia.
Right.
Usiweke ni hii moja. Be open-minded.
And if you focus on ukiangalia hizo vitu tumeongelelea za kufanya nini, being more self aware, yeah, itakuwa hard to make such decisions.
You just know these are my ziko tu hivi.
Unajua?
It becomes so simple.
Kabisa. Kabisa.
True.
All right. And about now, ni ile masaa fulani ya nini?
Let me pass the mic for us to know the artist of the week.
Let me tell you something. Our artist of the week, our artist today that we're celebrating is one of those artists wenye unajua amejiweka fiti.
True.
So tukiongelea about self consciousness, kuelewa your craft as an artist, elewa it's very important that even if you're a businessman, businesswoman, understanding your environment, the way you're working, the way you're in your daily dealings, eh? That is the only way uta progress, uta grow.
True.
Kitu tulikuwa tukisema hapa hivi, it's all about growth, yeah? So our artist of today that we're celebrating is it's such kind of artist where amejimake relevant, alikuwa anatoa bangers, sasa bado ako actively in the industry doing his thing. But then again, nothing, we don't want to talk much about that, but because his music speaks for itself, yeah?
Ngoma zake ziko fiti, guys.
Kabisa kabisa. Na kama kawaida tumekwambia jo, magezi tumeona pale msema Richie Spice pale zimekaa.
Oh, watu wa Richie Spice.
Is a Richie, lakini si Spice.
It's about time, it's about time tuwaambie nani ni nani, utuambie venye ulikuwa sure.
Stevens, yeah? Mimi nakwambia.
Watu wa Richie Spice wameingia mdomo za watu. The man name is Richie Stevens. I hope umemtambua sasa. I'm sure pia nini wa viewers wamesikia hizo muziki, eh?
Ah, right.
How they're touching
He's a vibe, man. He's always a vibe. Anytime, if you got time, link up with Amanda, mwangalie pale kwa mtandao usikie. Listen to what he's got going on as far as giving us good music, good vibes is concerned. Ama niaje mtu wangu?
some entertaining music that are some nice, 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 nice music.
Ah. Na nataka turudi pale kwa doba kidogo. Kuna watu wanataka ku wind them west. Getting busy, getting busy.
Tuachie DJ, ni time ya DJ kushine.
Eh, afanya piga maneno yake afanya maneno pale Timbuktu. But it's not easy.
Vile inafaa, vile inafaa.
Si rahisi, uliza nani?
Uliza Nadia.
Remember the hashtag to use is and always has been.
Reggae Fest.
We don't legalize it. Morning comes.
Anamwambia DJ ameamua hatuachi polepole, lazima this fire to go higher.
Ilikuwa tu ni.
Au ni aje? Ah, ushai dance hadi unashangaa ni wewe ama ni mziki ama ni nini?
Let me tell aluta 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 continua.
What is happening? Kabisa kabisa, my director ameanza kutuambia nyinyi mjue hatulali hapa, lakini I hope tumewapea entertainment enough this night and I hope you guys have enjoyed this show.
Lazima tuendelee na hii mtaratara. Yes.
You've learned about self-awareness, you've enjoyed and you've learned and you've enjoyed the music from our artist of the week.
Yes. Yeah.
Now, Litty Committee is back to bring you an entertaining, entertaining October vile inafaa.
Right. Vile inafaa kabisa. And let me tell you something, the comment is crazy. You know, the comment section is blowing up. Hapa kuna Otieno bin Otieno amesema, "Hey manze, it's been a minute tangu the Lit Committee may link up, yeah. Big up to you, Otieno. Tunaelewa, lakini sasa tumerudi.
We are back.
Sawa? Like never before.
Love, we've never left at
Kabisa. Hapa hivi niko na Chantel amesema ame enjoyed today's conversation and we're hoping you continue with the same enlightening and creating awareness pale to the youth them, yeah? Big up to you pale, Chantel. And let me tell you something, this is how we do it every other Saturday. From what?
From 10 p.m. till late.
Remember the hashtag to use is and always has been.
Reggae Fest.
If you don't legalize it.
We will regularize it.
You've been with me na wako wa sherehe, Mr. Bill Clinton Odhiambo.
Now being Kendi K, Simply K, and Stevie Rastaga.
On the ones and twos.
DJ for the Cool King.
Kabisa kabisa, kwa lugha ya ishara tumelianza na Wanja, tumemalizia na Chebi, Chebe what?
Ah, pale kwa lugha ya ishara tulianza na nani?
Kama mjajibamba kwa hiyo show, I don't know what more you expect. Lakini DJ I'm sure ako ready kutumalizia show vile inafaa with some more music.
Kabisa. Ndio story. Na always, always, always remember to plug in a friend each and every Saturday. Na siachwe nyuma na hii shughuli yote. Ama ni aje mtu wangu?
Kabisa kabisa, don't forget our social media platforms are always open.
Yeah.
Kama kuna requests, kama uko na anything, kama unataka kutujoin, tafadhali hit us up.
Yes, sir.
01119803884 has been the number which you're going to use to ensure you are entertained with us.
Make sure you like, make sure you follow, make you subscribe to all our content pale kwa mtandao so that mko to keep you on toes, yeah? Tuwapeleka what is not happening and what is happening in these streets of Nairobi.
Kabisa. But without further ado, allow us to exit.
Yes.